Tumsifu Yesu Kristu, mtazamaji wa Johari Media. Hiki ni Kigoda cha Paroko, sehemu pekee ambayo maparoko wanapata nafasi ya kuzungumza kiundani kuhusu parokia zao, jiografia ya parokia hizo, lakini pia hata fursa mbalimbali ambazo zimekuwa zikipatikana kwenye parokia zao. Leo ni siku nzuri sana kwa sababu nimepata bahati ya kutembelewa hapa na dekano wa parokia ya Mpwapwa, lakini pia vile vile baba paroko wa parokia ya Mpwapwa. Baba, karibu sana ndani ya Kigoda cha Paroko.
Asante.
Kwa kiufupi pengine, ili kuweza kumleta utukufu ndani ya studio hii, basi tufungulie kwa sala kidogo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
E Mungu Mwenyezi, nakushukuru kwa neema na baraka unazotujalia. Na endelea kukuomba ili basi tuendelee kuwa na afya njema ya mwili na roho ambayo itatuwezesha kufanya utume wetu vema, na utuwezeshe basi kukutumikia wewe katika siku zote za maisha yetu. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asante sana baba paroko kwa kutufungulia kwa maombi. Basi awali ya yote tungeanza ujitambulishe jina lako, lakini pia parokia ambayo umetokea kwa undani zaidi.
Kwa jina naitwa Padre Kizito Dondo Mchana, ni paroko wa parokia ya Mpwapwa, inaitwa Parokia Mtakatifu ya Bikira Maria wa Fatima, na pia ni dekano wa dekania ya Mpwapwa ya Bikira Maria wa Lourdes, na parokia inapatikana wilayani Mpwapwa.
Sawa. Kikubwa ambacho kimetufanya sisi kuweza kuvutia waya na kuzungumza na wewe leo katika studio za Johari Media ni tukio la tarehe 7, baba paroko.
Ndiyo.
Unaweza ukatuambia kidogo kuhusiana na tarehe 7, parokia teule inakwenda kuwa parokia sasa. Hii kama wewe umeipokeaje kwanza?
Kwanza nimepokea tukio hili kwa namna ya pekee sana, hasa kwa sababu tunakwenda kuona matendo makuu ya Mungu katika parokia inayokwenda kuzinduliwa.
Ndio. Ndio.
Kwa vile watu wa parokia teule inayokwenda kuzinduliwa, huduma za kiroho zitakuwa karibu nao, watapata huduma za mara kwa mara kuliko iliyokuwa hapo kwanza, ambapo walikuwa wanapata huduma za kiroho kupitia mapadri wanaofanya utume kutoka parokia ya Mpwapwa.
Ndio. Ni tukio kubwa sana tarehe 7, tukio la kihistoria kabisa. Pengine kwa mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi kupitia Johari Media, angependa kufahamu kiufupi mizizi ama chimbuko la parokia hii teule ilianza lini mpaka leo hii tunaona inapata kwenda kuwa parokia.
Kwa ufupi, mazingira ambayo yamepelekea kuwepo kwa kuanzishwa kwa parokia hii ni hasa kutokana na parokia ya Mpwapwa kuwa na vigango vingi. Wakati wa Baba Askofu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi alipofanya ziara ya kichungaji katika parokia ya Mpwapwa na akaweza kwenda kutembelea kigango hiko cha Berege, na mazingira aliyoyaona na jiografia aliyoiona, akaweza kuona kwamba uko umuhimu wa kuanzisha parokia tarajiwa, hasa kutokana na ukubwa wa eneo ambao parokia ya Mpwapwa ilikuwa unalo. Kwa hiyo alipofika pale aliweza kutangaza rasmi kwamba kuanzia sasa Berege itakuwa ni parokia tarajiwa, na kuanzia hapo maandalizi ya kutaka kupata eneo kubwa la kutosha kwa ajili ya kujenga hiyo parokia kwa baadaye yalianza, na tunamshukuru Mungu kwa Baba Gaetano Maswenya aliyekuwa paroko wakati huo kuweza kushirikiana na watu wa Berege na serikali ya kijiji cha Berege kwa ajili ya kupata eneo la kujenga parokia. Kwa hiyo kwa bahati nzuri Baba Gaetano na uongozi wa kijiji na kamati tendaji ya Kigango uliotopata eneo lenye ukubwa wa ekari 50, ambapo huko ndipo ambapo tumejenga nyumba ya padre na imekwisha kamilika. Tuna kisima cha maji ambacho kinatumika na kiko vizuri, na shughuli ndogo ndogo tunaendelea kuzifanya mpaka sasa. Na basi ndipo mapadri waliofuata waliweza kuendeleza ule mpango wa wazo lile la Baba Askofu Ruwaichi kufanya Berege hatimaye iweze kuwa parokia.
Wazo lile. Askofu.
Na mpaka sasa maaskofu waliofuata Baba Nyaisonga, alafu alipokuja Baba Kinyaia naye vile vile alisisitiza juu ya umuhimu wa kupeleka huduma za kiroho katika eneo hili la Berege, na ambapo tunakwenda kuona kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 2024 basi ndipo uzinduzi rasmi utakapofanyika na kupata paroko wa kwanza na kuanza kufanya huduma za uinjilishaji, huduma za kiroho katika parokia hiyo mpya ya Berege.
Ndio. Ndio. Sawa, tumekuelewa vizuri sana Baba Paroko kwa maelezo ambayo umeyatoa kutokea kwa Askofu Ruwaichi, Gervas Nyaisonga mpaka sasa huyu ambaye tuko naye, bado tunatembea kwenye wazo lile lile. Pengine kwa tukio sasa la tarehe 7, tupe picha kidogo namna ambavyo tukio litakavyoenda kwa uzinduzi wa kufanya Berege sasa kuwa parokia.
Kwa kawaida uzinduzi wa parokia unafanywa na Baba Askofu, na Baba Askofu alikwisha tuletea tarehe ya kuzindua parokia hii ambayo ni tarehe 7 mwezi wa 7, na tulipopata mwaliko tarehe hiyo, sisi kama parokia Mpwapwa tukishirikiana na parokia Teule ya Berege tulianza maandalizi ya kuhakikisha kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 2024 mambo yote yanakuwa katika hali ambayo ni ya furaha, amani, kwa kuweza kupata mtoto huyu Berege.
Berege.
Kwa hiyo tupo vizuri, maandalizi yanaendelea na kila kitu kinakwenda vizuri.
Okay. Sawa.
Tutakuwa na adhimisho la misa takatifu ambapo litaongozwa na Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, na hapo hapo kwenye adhimisho hilo, kama sehemu ya kuweka alama, tutakuwa vile vile na utoaji wa sakramenti ya ndoa.
Ndio. Ndio.
Kuna wanandoa ambao tumewaandaa, wanataka kubariki ndoa zao kama kuweka alama na kumbukumbu kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 2024, siku ya uzinduzi wa parokia ya Berege, basi kuna watu ambao walifunga ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo tukio liweza likapita kwa adhimisho tu la misa na kuzinduliwa parokia ikawa imeishia hapo, bali kutakuwa na sakramenti hiyo ya ndoa.
Na sakramenti ya ndoa. Sawa, Baba Paroko, nimekuelewa vizuri sana. Miongoni mwa vitu ambavyo vitafanyika pia katika kuifanya Berege sasa kuwa parokia ni pamoja na kutoa sakramenti ya ndoa. Kumekuwa na baadhi ya parokia, nimekuwa nikikutana na hizi kesi mbalimbali za kwenye huu wito wa ndoa, ndoa zinafungwa, mwisho wa siku zinakuja kuwa batili. Kwa upande wenu ninyi katika kuzifungisha hizi ndoa, mmejipangaje kuhakikisha kwamba hizi ndoa zinaenda kuwa ni miongoni mwa ndoa bora kabisa katika parokia ya Berege ambayo inakuja na baraka hii ya wito wa ndoa?
Na tumewaandaa hawa wanandoa watarajiwa kwa mafundisho, semina za kiroho, lakini zaidi sana kujua yale ambayo wanapaswa kuyafanya katika maisha ya ndoa, kwa sababu ndoa kama sakramenti katika kanisa Katoliki tunaambiwa kwamba ni kitu ambacho hakuna mwanadamu anaweza kukivunja kutokana na lile agano ambalo wanandoa wanaliweka mbele ya Mungu na kanisa.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumejaribu na tumewawezesha kulitambua hilo kwamba wanapoingia katika kupokea sakramenti ya ndoa wajue kwamba wanaingia katika agano,
Ndio, ndio.
Na hivyo basi naamini kabisa kama wakizingatia yale ambayo tumewafundisha, tumewaelekeza, natumaini ndoa zao zitakuwa ni za kudumu na hakuna ambaye ataweza kusema kwamba baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, kwamba nataka niachane na mke wangu bali atafuata ile misingi ya Kanisa Katoliki, sheria za Kanisa Katoliki juu ya ndoa, na kama ilivyo mpango wa Mungu, basi wapate kuishi hiyo ndoa kadiri ambavyo itampendeza Mungu katika siku zote za maisha yao.
Kabisa. Kabisa. Asante sana baba kwa ufafanuzi mzuri kabisa ambao unaendelea kutugaia hapa sisi wadau wa Johari Media. Nataka nifahamu pengine ili swali tofauti kidogo na hichi ambacho tunakizungumza. Father, huu muda wako ambao wa ziada mara nyingi huwa unapenda kufanya nini?
Mimi muda wangu wa ziada mara nyingi napenda kujisomea vitabu vya kiroho, vile vile hata Biblia Takatifu, na wakati mwingine nikiona nimechoka basi na pia napenda kuangalia habari kwenye televisheni na vile vile mambo mengine ya michezo kama sehemu ya kupumzisha akili.
Ndio. Ndio. Usha kusikia kuhusiana na Johari Media?
Nishawahi kusikia, sio mara ya kwanza.
Okay.
Ndiyo.
Na sisi tunaomba mwaliko kwenye uzinduzi wa parokia ya Berege.
Mwaliko uko wazi. Mwaliko uko wazi. Napenda kuwakaribisha sana kwa yoyote, kwa chochote ambacho mtakikuta tutaweza kushiriki pamoja.
Ndio.
Lakini naomba msikose katika tukio hilo ambalo kwa Wanaberege ni tukio la kihistoria, kwa sababu ikishazinduliwa parokia basi haitaweza tena kuja kurudiwa kuzinduliwa, bali itakuwa ni kwa vizazi na vizazi.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo kumbe Wanaberege wanakwenda kuweka alama hiyo na wanakwenda kuanza maisha mapya, kuwa na paroko wao, na taratibu zingine zote za kiparokia zinaanza kuanzia tarehe hiyo ya 7 mwezi wa 7 2024. Kumbe nipende kutoa mwito kwamba Wanaberege waweze kuonyesha ushirikiano na paroko mahali atakayekuwa ameanza utume hapo, na wawe na umoja na upendo ili kazi ya uinjilishaji iweze kufanyika vema na injili iweze kuwafikia wale walengwa, hasa kwa Wanaberege wote pamoja na vigango ambavyo vitakavyokuwa katika parokia hiyo.
Atakaye ndio. Viko karibu. Sawa. Kijiografia ukiangalia mazingira ya wewe ni mwenyeji, umekuwa ukifanya utume pale parokia ya Mpwapwa, dekania ya Mpwapwa, lakini pia Berege pia inaenda kuwa parokia rasmi sasa. Ni fursa zipi ambazo kijana ambaye anatutazama sasa hivi angependa kuzifahamu ambazo zinaweza zikapatikana katika jiografia ya eneo hilo ambalo kanisa lipo?
Kwa kweli swali ulioniuliza ni swali zuri, kwa sababu tangu mwaka 2017 nimehamia katika ukanda huo wa Mpwapwa, ambapo Baba Askofu alinituma katika parokia ya Lumuma, na pale nimefanya utume kwa miaka 5.
Ndio. Mpwapwa. Ndio. Ndio.
Na baada ya hapo mwaka 2022 mwezi wa 8 ndipo akanituma tena Mpwapwa.
Ndio.
Na kwa kuwa tangu nilipokuwa Lumuma na Mpwapwa nimekuwa ni dekano, kwa hiyo nimekuwa nikitembelea mazingira ya dekania yangu ambapo ni Mbuga, Lumuma, Kwaga, Mpwapwa wenyewe pamoja na Berege ambayo sasa ni parokia.
Ndio.
Kwa hiyo kutokana na swali lako ni kwamba kama kijana ziko fursa ambazo anaweza zikamwezesha katika maisha, lakini kwa haraka haraka ni fursa sasa ya kilimo, kwa sababu kilimo ambacho ndicho kwa kiasi kikubwa watu wa huko wanakitegemea kama kitu cha kuwapatia, kama kitu cha kuwapatia na kuwainulia uchumi wao.
Kilimo. Fursa yao kubwa.
Kumbe kama kijana akiwa makini na ardhi ya kule ni nzuri, na kama mwaka huo mvua ni nzuri, kwa kweli watu wanafaidika. Na ukiangalia mazao yanayolimwa zaidi huko ni karanga, alizeti, mtama, mahindi na mazao mengine ya biashara. Kwa hiyo kama ukijipanga vizuri, ukiwa na kimtaji chako cha kuweza kufanya 1 2 3 katika kilimo, unaweza ukatoboa.
Vijana mjini wanasema unaweza ukatoboa. Basi Watu wamekuwa wakidharau kilimo, vijana tusidharau kilimo bana. Berege na Mpwapwa kuna fursa kubwa ambayo unaweza ukaifanya na ukawekeza zaidi kwenye kilimo na maisha yakaenda, ukatoboa kama ambavyo padre hapo ametuambia. Baba Paroko, tunaona ni kigango kimoja kinakwenda kupandishwa hadhi ya kuwa parokia. Pengine ni kuna vigango vingapi katika parokia yako?
Berege ambapo inakuwa ni parokia, pale ni sehemu ambapo ni katikati. Ili na ndio maana pengine hao watangulizi waliona eneo lile liwe parokia, ili kwa sababu ni katikati, ili iwe rahisi ya padri kutoka hapo Berege kwenda kuhudumia vigango vingine.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa na vigango, tunavyo vigango vitano na Berege yenyewe ambayo ilikuwa ni ya sita, lakini tutapewa kigango kimoja kutoka parokia ya Kongwa na kigango kimoja kutoka parokia ya Luhomero.
Ndio.
Kwa hiyo jumla nitakuwa na vigango kama 7.
Ndio.
Ingawa baada ya hapo natumaini paroko atakayekuwepo hapo, kutokana na kuongezeko la watu katika vijiji ambavyo vinaizunguka Berege, kuko uwezekano wa kuanzisha vigango vingine. Kwa hiyo hataishia tu hiyo vigango 7, bali natumaini hata mpaka mwishoni mwa mwaka anaweza akawa tena amezalisha vigango vingine vimeongezeka.
Imeongezeka. Katika parokia yako una vigango 7. Mnawezaje kuvihudumia hivi vigango vyote?
Hiyo vigango 7 sio vingi, kwa sababu hivyo ni ambavyo sasa vitakuwa kwenye parokia ya Berege.
Parokia ya Berege.
Lakini ukichukua parokia ya Berege inayokwenda kufunguliwa na parokia ya Mpwapwa ambayo mimi natoka kama paroko wake, kuna vigango 18.
Jumla.
18 jumla. Kwa hiyo tulikuwa na tuna vigango 6 na huko Mpwapwa tulikuwa na vigango 18.
Wewe
Kwa hiyo jumla tulikuwa na vigango 24. Kwa hiyo ndio maana kutokana na ukubwa wa jiografia na vigango, ndio maana kuna wakati mimi kabla sijafika mwaka 2022, padre ambaye nilimpokea pale alikuwa paroko, alikuwa peke yake. Alikuwa mwenyewe.
Alikuwa mwenyewe.
Na hata mimi nilipofika nikawa peke yangu kuanzia mwezi wa 8 hadi mwezi wa 2.
Na ulikuwa una uwezo wa kufanya kazi kwenye hivyo vigango vyote
Nilikuwa na uwezo lakini sio kwa ule ufanisi ambao
unaohitajika.
unahitajika. Lakini nilipofika mwezi wa pili, baba askofu mwaka 2023, nikawa nimepata msaidizi, tukawa wawili, tukaendelea kuhudumia vigango vyote hivyo. Na baada ya upadirisho wa mwaka jana mwezi wa 7, pia baba askofu alituongezea padri mmoja, Padri Peter Ngelime, ambaye kwa sasa tuko naye na tuko watatu. Kwa hiyo ule ugumu, uzito wa utume ukawa umepungua, na ndio maana tumekuwa tukihudumia sasa kwa urahisi zaidi katika vigango hivyo vyote 24, ambapo katika hivyo basi 6 ndio vinakwenda Berege kama parokia, itakuwa na vigango hivyo 5 na Berege ya 6, na huku vitakuwa vimebaki vigango 18.
Sawa. Nini wito wako kwa vijana kuhusiana na kusikia sauti ya wito wa upadre, kwa sababu tumeona kuna namna ambayo tunahitaji watendakazi wengi zaidi wa kuhudumia hawa kondoo wa Bwana. Nini wito wako kwa vijana?
Wito wangu kwa vijana ni huu ya kwamba watamani na wahamasike kujiunga na wito wa upadre, kwa sababu kama maandiko matakatifu yanavyotuambia kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Kumbe katika kanisa uhitaji wa wahudumu bado uko pale pale na majukumu yapo. Kumbe basi iwapo tutaweza kupata vijana wengi watakaojiunga na maisha haya ya kuwa baadaye mapadre na wakaweza kufanya utume katika parokia zetu kwa mbalimbali, natumaini basi kwa ni jambo lililo jema zaidi. Ingawa sasa tunaona kwamba vijana wengi hawapendi kujiunga na maisha haya ya kiwito katika daraja takatifu la upadre, basi tunawaombea kwa sababu Yesu mwenyewe anasema kwamba tumuombe Bwana wa mavuno. Kwa tukati tamaa katika kumuomba Mungu, ili basi katika kumuomba vijana wengi wapate kuvutwa, kuguswa na matamanio hayo ya kuisikia sauti ya Mungu ikiwaita katika kuja kumtumikia yeye na kanisa lake.
Sawa, naamini kuna vitu vingi sana ambavyo mtazamaji wa Johari Media umejifunza kutoka katika kigoda hiki ambacho ni kigoda cha paroko, na leo tulikuwa tuna paroko kutokea dekano ya parokia ya Mpwapwa na tumezungumza naye vitu vingi zaidi. Utakuwa umefahamu kujua historia ya parokia hiyo, lakini pia kuhusiana na tukio kubwa la kihistoria kwa wakazi wa Berege, ambapo tarehe 7 Jumapili itakwenda kuwa ni historia kubwa sana kwao, kwa sababu wanakwenda kuwa na hadhi nyingine tena ya kuwa parokia. Hivyo basi mimi niseme asante kwa wakati wako, na cha mwisho baba paroko cha kuambia watazamaji wa Johari Media.
Cha mwisho ambacho napenda kuwaambia watazamaji wa Johari Media ni kuwaalika katika siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 2024, kwa sababu parokia mpya inayokwenda kuzinduliwa si parokia ambayo ipo tu katika dekania ya Mpwapwa, bali ni parokia ya Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma.
Dodoma, kabisa.
Kumbe ni tukio la jimbo, ni tukio la kijimbo.
Jimbo zima.
Na kwa bahati njema nzuri kwamba leo tumekuwa katika kikao na Baba Askofu, ametangaza kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ya kufunga jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo kijimbo.
Ndio. Kijimbo.
Kumbe basi nipende kualika wanajimbo wote, mapadri, watawa wa kike na kiume na waamini walei wote, karibuni sana Berege tarehe 7 mwezi wa 7 2024 katika kuzindua parokia mpya ya Mtakatifu Tomaso Mtume Berege, lakini pia katika kufunga jubilei ya maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo tangu zilipoanzishwa mwaka 1974.
Sawa. Hichi ni kigoda cha paroko. Mimi naitwa David Kavindi. Tukutane wakati mwingine. Amani ya Bwana iwe nanyi.